Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona bwana, huku ndani ndani kabisa kijijini huku. Sasa tunaona kuna miamba kwa anapiga piga picha hapa. Wakati anaendelea na lile tukio la kupiga picha, huwezi amini kuna miamba kwa amekatiza hapa na mwili wa mtu bwana. Sasa wakati tunamuona nani? Tunamuona ubidada. Ni kwa bidada kama amepiga zake pale magoti ili wale miamba waweze kufanya waweze kupita bwana. Lakini hao miamba wenyewe walikuwa ni wageni, walikuwa hawaelewi chochote. Kwa hichi kijiji kina sheria zake na nini na tamaduni zake bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji akawa anataka aanze kupiga picha, lakini mwenzake kana mzuia hapa asiweze kufanyaje? Asiweze kupiga picha. Maana hichi kijiji ni cha maajabu hadi sio poa bwana. Lakini mshikaji alikuwa hataki, alikuwa anataka moja kwa moja aweze kufanyaje? Aweze kupiga picha bwana. Hichi kitendo kilikuwa kimemkasirisha rafiki yake hadi sio poa bwana. Akamwambia mwanangu, wewe usikii, nimekwambia usipige picha kwenye hichi kijiji. Wewe usikii. Sasa jambo litakukuta utajua mwenyewe bwana. Sasa na baada hapo ni kwamba mshikaji akawa ameweza kuondoka zake bwana. Mwamba yeye ni mbisha, akawa anaendelea kupiga piga picha hapa. Na wakati huo tunamuona bidada hapa kana kuja zake. Sasa huwezi amini kama amepamiana pale na mshikaji. Mshikaji akawa anamuomba bidada msamaha, lakini bidada alikuwa amekasirika kinoma noma bwana. Sasa akamwambia wewe huoni eh? Unaona kabisa hii ni njia bado unaendelea kukaa njiani. Akamwambia ina maana unaongea Kiingereza. Akasema hebu nenda kasimame kule bwana, si unasimama simama njiani. Mwisho wa siku unaanza kugonga gonga watu bwana. Sasa nilikuwa bidada alimwashia moto mshikaji hadi sio poa bwana. Lakini mshikaji alimuomba bidada msamaha na akamwambia kwa yeye ni mgeni na amekuja hapa kijijini kwa ajili ya kuandaa makala bwana. Unaambiwa mshikaji ni mwandikaji wa vitabu, kwa moja kwa moja alikuja kwenye hichi kijiji ili aweze kutengeneza story nzuri na aweze kuandika kitabu bwana. Sasa lakini ndivyo nilikuwa bidada alikuwa amekasirika kinoma noma na kama mfanyaje na kana anaondoka zake. Mshikaji ilibidi afanyeje aweze kumfuata bidada, na uweze amini baada ya muda ni kwamba bidada aliweza kuongea na mshikaji na mshikaji akamfanyaje amemwomba bidada aweze kumpatia sehemu ya kufanya sehemu ya kulala bwana. Kwa sababu gani? Mshikaji alikuwa ni mgeni kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada aliweza kumpatia mshikaji nini sehemu ya kukaa bwana. Bidada akawa anaondoka zake. Mshikaji akamuita bidada akasema unataka nini tena? Kama nyumba nimekupatia kulala, unachotaka ni nini? Mshikaji akasema ninachotaka nirudi tena kule kwa mshikaji wangu niende nikamchukue. Maana mimi si unajua tena ni mgeni, sijui hizi njia. Sasa kama nyinyi mnajua ni wageni, sasa kwa nini mnatembea peke yenu? Inabidi mtafute mtu wa kuweza kufanyaje? Wa kuweza kuwaongoza kwenye hichi kijiji, maana mnaweza mkaenda sehemu zenye hata hazitakiwi muweze kufanya muweze kwenda. Lakini mshikaji akamwambia naomba unisaidie bwana, maana wewe ndio kidogo unaelewa Kiingereza hapa. Naona watu wengi Kiingereza kinawapiga chenga hapa. Kwa hiyo naomba mpate kufanya, naomba mpate kunisaidia bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwa bidada akasema nikusaidia utanilipa? Utanilipa? Mshikaji akamwambia ndio, mimi nitakulipa kiasi cha fedha chochote utachokitaka. Sasa basi hamna shida, ngoja nende nikawapelekea wateja wangu hizi nguo na mwisho wa siku ndio tufanye hiyo kazi yako yenye unaitaka bwana. Mshikaji akasema basi hamna shida, mimi naona nikusindikize, lete nibebe hizo nguo zako bwana. Sasa bidada akasema unataka kubeba nguo? Akamwambia ndio, mimi nataka nibebe nguo. Kwani kuna shida gani mimi kubeba nguo? Hebu lete niweze kukusaidia bwana, ili tuweze kwenda wote huko unakoenda bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa amempatia mshikaji lile kapu la nguo bwana, ili mshikaji aweze kufanyaje, aweze kubeba bwana. Bidada akaondoka zake, mshikaji ilibidi moja kwa moja aweze kubeba lile kapu la vidada. Na uweze amini moja kwa moja ni kwamba bidada kaanza kazi yake ya kuweza kuwagawia watu nguo. Naambia bidada ni mshonaji wa nini? Ni mshonaji wa hizi nguo bwana. Na bidada anaenda kwa jina la Mary na mshikaji anaenda kwa jina la Sosi bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada aliendelea kusupply nguo kwa wateja wake bwana, na kama moja kwa moja amekuja kwa nani? Kwa huyu mzee hapa. Moja kwa moja kama amechukua ile nguo akampatia pale mzee, na mzee kama ametoka na nguo nyingine pale pamoja na kiasi cha fedha, na kama mfanye na kama amempatia ili aende tena bidada akamshonee nguo nyingine bwana. Unaambia bidada hii ndio kazi yake bwana, kuweza kuwashonea wanakijiji nguo hapa bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bidada akana zake pale nguo, lakini mshikaji akasema taratibu bwana, unajua humu ndani nimeweka kamera, kwa hiyo usije ukaharibu hii kamera. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akamfanya kama amechukua pale nguo yake na moja kwa moja akanafanya kana ondoka zake bwana. Sasa noma sana. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji ambaye ni nani? Ni rafiki wa mwamba bwana. Huyu mwamba anaenda kwa jina la Eric bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameweza kutimba na nani? Na bidada bwana. Lakini huwezi amini kwamba Eric alikuwa amekasirika kinoma noma baada ya kuona mshikaji amechukua muda mrefu sana huko kwenye alikuwa ameenda bwana. Lakini mshikaji akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, kwamba mimi tayari nimeshachukua chumba na huyo mwanamke ndiye aliyenisaidia kuweza kupata chumba. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akawa amemsalimia pale nani? Amemsalimia pale mshikaji Eric, na moja kwa moja ni kwamba bidada akawa mfanyaje? Amemwaga mshikaji kwa yeye anaondoka bwana. Na akawa anamwambia kwa njia sana anaikumbuka kuweza kurudi kule kwenye chumba. Mshikaji akamwambia hamna shida bwana, mimi nakukumbuka. Akamwambia mimi naondoka zangu bwana. Mdada moja kwa moja kama ameondoka zake. Mshikaji Eric akawa anashangaa, huyu ni nani tena mwanangu? Umekuja kwa ajili ya kuandika story, lakini cha ajabu umeshaanza kupenda madem, si ndio? Inabidi tuweze kurudi zetu moja kwa moja wapi? Tuweze kurudi zetu Lagos bwana. Lakini mshikaji akamwambia mimi sirudi bwana. Mimi nataka nikae hapa siku kadhaa hapa. Maana kuna vitu vingi nataka nivijue kwenye hichi kijiji. Hebu twende nikakuoneshe sehemu yenye nimechukua chumba. Basi moja kwa moja akamchukua rafiki yake anaenda kumuonesha sehemu amechukua nini yenye amechukua chumba bwana. Na huku akiwa anaendelea kupiga piga picha. Na moja kwa moja ni kwamba aliweza kutimba kwenye hii nyumba yenye mshikaji ameweza kufanya, ameweza kupangisha bwana. Akana anamwambia ndio hivyo, ni kwamba nyumba iko safi kabisa, mazingira safi kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tunakaa hapa mimi na wewe bwana, wakati tunaendelea kufanya kukusanya kusanya story bwana. Lakini mshikaji Eric alikuwa hajapenda hichi kitendo bwana. Akamwambia mwanangu, ulisema tunakuja tu na kuondoka, lakini tena umeshaanza kuchukua nyumba. Ama mambo gani tena? Unataka tuende ukaa kijijini? Inabidi uende mjini wewe. Kumbuka kule kuna mwanamke wako, inabidi uende ukaoe. Lakini mshikaji akasema jamani, mambo ya kuoa tena naingiliana vipi na hapa mwanangu? Tupo kazini hapa, masuala ya wanawake yanaingiliana vipi tena rafiki yangu bwana? Hebu achana nayo mambo. Achana kabisa nayo mambo. Inabidi tuweze kukaa hapa siku kadhaa na mwisho wa siku tuweze kufanya tuweze kuondoka. Na sasa at least tumepata mtu ambaye atakuwa anatuelekeza.
Atatuzungusha zungusha kwenye hichi kijiji na mwisho wa siku tutaweza kupata vitu vizuri. Rafiki yangu, sio na haraka haraka, vitu vizuri havihitaji haraka. Hapa kwenye hichi kijiji kuna mambo, kuna story nyingi inabidi tuweze kufanya, tuweze kuziandika. Na mimi nakuahidi tukimaliza tu kuandika hichi kitabu kitauzwa kwa bei ghali sana na tutaingiza pesa za kutosha rafiki yangu. Lakini mwamba akasema hapana bwana, hebu achana nao mambo yako bwana, tunakaa tu siku moja tunaondoka, au maswala sija kukaa siku ngapi, mimi siyataki. Akasema acha uoga bwana, eti kisu umesikia eti kijiji sijui kina wachawi, sijui kijiji kina mizimu mizimu, sijui mila nini, unaanza kuogopa. Acha uoga rafiki yangu bwana, mimi nataka tutengeneze story iliyo bora bwana, hebu kwanza nikupige na picha. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akana anampiga mshikaji Eric picha bwana. Na huyu mshikaji sio unaambia babake ana pesa kinoma noma huko mjini hadi anaumwa bwana. Kwa mshikaji yeye alichagua kazi ya kufanya ya kuandika andika vitabu. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Dingi bwana, ambaye ndio nani? Ndio babake na Saul bwana. Sasa huwezi amini kwamba Dingi ana pesa hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja huyu bidada anaenda kwa jina la Anita bwana. Sasa huwezi amini kwamba huyu bidada ndio mpenzi wa nani? Ndio mpenzi wa mshikaji Saul bwana. Sasa na hapa alikuwa analalamika kinoma noma kuwa mshikaji huko aliko hapatikani bwana. Kwa hiyo bidada ana muda mrefu hajaweza kuwasiliana na nani? Na mshikaji. Lakini moja kwa moja ni kwamba mzee alikuwa anampa moyo kuwa aweze kufanya, aweze kutulia bwana. Ni kwamba mshikaji kule aliko yuko salama bwana, muda wote ataweza kutimba na ataweza kufanya na ataweza kufunga harusi. Lakini bidada analalamika sema anampigia baba lakini simu zangu hapokei. Wakati wakati amekuja huyu bidada anaenda kwa jina la Sophie bwana. Akamwambia huyu hebu punguza wasiwasi bwana, usije ukapata pressure. Mbona tumekwambia kaka atarudi, yuko salama huko kwenye yupo. Akamwambia hata mimi pia nimemwambia lakini naona bado anakuwa na wasiwasi. Wewe umewasiliana naye? Akasema ndio niliwasiliana naye jana lakini leo sijaweza kuwasiliana naye. Sasa leo hapatikani kabisa bwana. Sasa unaambia mshikaji kule aliko hapatikani kabisa bwana. Basi moja kwa moja tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa. Akanaendelea na shughuli zake kama kawaida bwana. Kama nilivyokuambia kwa huyu bidada ndio fundi wa hichi kijiji bwana. Kwa hiyo moja kwa moja anawashonea watu nguo na mwisho wa siku ni kwamba anamlipa kiasi cha nini? Cha fedha bwana. Wakati moja kwa moja kama timba hapa mshikaji nani? Mshikaji Saul bwana. Sasa ni kwa mshikaji leo hii alikuja kuongea na bidada bwana. Bidada alikuwa amekasirika sasa, jamani mambo gani tena unakuja wakati mimi nafanya kazi? Sasa lakini mimi nikuomba uweze kufanya, uweze kunitembeza kwenye hichi kijiji. Akamwambia ndio nilikubali lakini ndio hivyo inabidi niweze kufanya, niweze kumalizia kazi za watu. Siwezi mimi nikaenda kukuzungusha wewe huko wakati kazi za watu sijafanyaje? Sijazimalizia bwana. Mwisho wa siku nije niharibu kazi yangu bure kisa kazi yako. Hapana bwana, hebu nisubirie niweze kufanya, niweze kumaliza kazi yangu. Mshikaji akasema usiwe na wasiwasi. Mimi nakusubiria uweze kumaliza kazi yako ndio tuweze kufanya, tuweze kwenda wote bwana. Sasa nilikuwa mshikaji niking'ang'a hadi sio poa bwana. Anachokitaka moja kwa moja aweze kufanyaje? Aweze kuwa na ukaribu na bidada na bidada aweze kufanya, aweze kumuonesha mazingira hapa kijijini bwana. Maana unaambiwa hapa kijijini pana historia nyingi sana bwana. Kwa moja kwa moja kwa mshikaji alikuja zake kwenye hichi kijiji kwa ajili ya kuweza kuandika makala zake bwana. Kwa moja kwa moja akawa anapiga story na bidada pale, bidada anamsimulia nini hadithi za hapa kijijini, vitu kadhaa mshikaji anavichukua vile vitu vyenye bidada anasimulia pale. Aisee, unaambia mshikaji alikuwa ana enjoy kinoma noma bwana. Sasa na uweze amini, baada ya muda bidada baada ya kumaliza kazi zake alianza kumtembeza mshikaji sehemu mbalimbali zenye story mbalimbali za zamani. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada alimleta hapa mshikaji penye mti bwana, na akanamwambia kuwa sisi huwa tunaongea na mizimu. Kwa moja kwa moja ukiwa na shida zako ukitaka uongee na mizimu na kuja zako hapo unagonga kengele na mwisho wa siku unaongea mizimu na kusikiliza kile unachokitaka bwana na inakutimizia. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada aliendelea kumuonesha sehemu mbalimbali zenye utalii. Alimleta moja kwa moja mpaka kwa kiongozi wao wa kijiji wa kwanza kabisa ambaye alitengenezewa na sanamu lake bwana. Kwa moja kwa moja kwa bidada kanaendelea kumuelezea pale stori zote za huyu kiongozi wao ambaye alifanyaje, alikuwa ndio msimamizi wa hichi kijiji hizo zama za kale bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akanaendelea kuchukua pale story na kuweza kupiga piga picha bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwa bidada pamoja na mshikaji akawa ameondoka zao na moja kwa moja kama amerudi wapi? Amerudi nyumbani bwana. Basi moja kwa moja ni kwa bidada akawa amekuja kufungua biashara yake bwana, maana ndio hivyo alikuwa amemaliza kuweza kufanya kuweza kumtembeza tembeza mshikaji. Basi naye mshikaji akawa anafanya akawa anamsaidia bidada pale kuweza kupanga panga nguo, yani mambo fulani hivi hadi sio poa. Wakati huo tunamuona mshikaji Eric bwana, siwezi amini kwamba Eric akawa anashangaa huyu mwamba vipi? Kimemkuta nini huyu mshikaji? Huwezi amini kwamba mshikaji akamwambia Eric, nenda zako, hebu twende tusepe wewe. Akamwambia bwana hapana, mimi nipo kuongea na mtoto hapa. Siwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anataka aendelee kuongea na nani, na bidada bwana. Lakini Eric alikuwa anamuita aweze kufanya aweze kuondoka zao. Maana siku ya leo ilibidi waweze kuondoka zao aende mjini, lakini mshikaji aligoma kabisa kwenda wapi? Kwenda mjini bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Eric ilibidi afanyeje? Aweze kuondoka zake. Huku upande pili tunamuona mzee hapa akiwa ametulia zake na mtoto wake bwana. Sasa huwezi amini kwamba huku alikuwa na mashaka kinoma noma. Kwa sababu gani? Mshikaji simu zake hazipokelewi hata kidogo bwana. Na bidada akanamwambia baba, hebu tuweze kufanya tuweze kumfuatilia kaka huko aliko. Huenda kaka amepata matatizo, lakini Dingi akamwambia hapana bwana, usiwe na wasiwasi, ni kwamba kakako yuko salama bwana. Sasa yuko salama kivipi? Mbona simu zake tukipiga hazipatikani hata kidogo bwana? Kaka atakuwa yupo kwenye matatizo. Lakini mzee alikuwa anaendelea kumsisitizia bidada kuwa asiwe na wasiwasi na mshikaji, mshikaji yuko salama bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada kama amenyuka zake pale na kama ameondoka. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji Eric bwana. Eric aliona hao mshikaji amezingua, basi moja kwa moja ni kwamba yeye akana panga zake nguo ili aweze kufanya aweze kuondoka zake. Mshikaji anamwambia hebu tulia mwanangu, kuna vitu bado hujaona. Hata sanamu la huyu kiongozi wa hichi kijiji hujaenda kuona bado. Kumbuka kule mjini tumeacha biashara na pia wewe inabidi ukaoe kule mjini. Lakini mbaki umetulia.
Zako huko rafiki yangu. Kumbuka ile ndoa yenye mnaenda kufunga nyie sio ndoa ya kawaida kawaida ile, eh. Angalia usije ukamuingiza babako hasara, shauri yako. Sasa unaambia mshikaji Solo ameshampenda nani? Ameshampenda bidada Mary hadi sio poa bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada akiwa na rafiki yake hapa, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa anapiga zao story hapa. Na dada kanaenda kwa jina la Sala bwana. Mary, kinaendelea nini kati yako na yule mgeni? Maana siwaelewelewi, naona mko karibu sana. Mary akasema ah, yule ni rafiki yangu tu. Asa ni rafiki, rafiki kivipi bwana? Mimi naona kabisa mnaenda naye sijui nini, mnapiga naye story muda wote afu nasema ni rafiki. Unanichukulia mimi njunje, si ndio? Hebu niambie ukweli, wewe una mahusiano gani na yule? Mnapendana, si ndio? Basi moja kwa moja kana mpokonya bidada pale kitabu ili aweze kujua bwana kwenye kitabu kile mmeandikwa nini. Maana kile kitabu moja kwa moja alikuwa amepewa na nani? Amepewa na mshikaji Saul bwana. Kwa moja kwa moja kwa bidada Sala alikuwa anataka aweze kujua kwenye hicho kitabu kina nini, maana bidada muda wote alikuwa anakiangalia angalia kile kitabu na alikuwa na enjoy hadi sio poa bwana. Sasa na uweza amini siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa akawa moja kwa moja amekuja kwenye chumba cha nani? Cha mshikaji bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamkaribisha pale bidada, na bidada moja kwa moja alikuwa ameleta nini? Ameleta chochote kitu, alikuwa amemletea matunda pale, manini, mananasi pamoja na nini, pamoja na maembe. Akamwambia karibu ukae bwana. Akamwambia mimi nataka niende. Akasema hebu kaa hapo bwana, unataka uende wapi? Basi moja kwa moja kwa bidada kama amechukua kile kiti akawa ameweka pale mlangoni bwana. Sasa sije katokea mshikaji akambananisha humu ndani akamjunja. Maana alishaambiwaga sana stori za wakaka wa mjini kuwa wanaga adabu hata kidogo bwana. Ukienda getoni kwao lazima akutafune kitumbua. Kwa hiyo bidada kwa tazari alikaa mlangoni ili mshikaji akianza mambo yake bidada aweze kufanyaje? Aweze kutimua nduki bwana. Lakini mshikaji hakuwa hivyo bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba akawa anapiga story pale na bidada. Bidada akasema jamani hicho ni kinini? Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamwambia hii hapa ni simu bwana. Moja kwa moja ni kwamba bidada kama ameshika. Sasa jamani mbona kama inawaka hivi? Akasema hiyo ni kila kitu bwana. Yaani hiyo simu unaweza kaiuliza kitu chochote na ikakujibu bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaiuliza simu kuwa saizi saa ngapi? Simu ikawa imemjibu pale kuwa saizi ni saa 5 kamili. Bidada alishtuka, hey, imekujibu kabisa eti saa 5 kamili. Akamwambia ndiyo bwana. Sasa ni kwa bidada alifly kinoma noma, maana alishangaa. Akasema jamani simu inajibu, inajua hadi muda saizi saa ngapi? Ah, ise. Akasema ndiyo bwana, saizi teknolojia imekuwa ni kubwa sana. Ninyi huku kijijini hamjaletewa hivyo vitu bwana, lakini kule kijijini hivi vitu ni vya kawaida sana bwana. Mambo kule mjini yameendelea hadi sio poa bwana. Sasa na hichi kitendo kilikuwa kimemshtua bidada. Unaweza amini ukaribu wa bidada pamoja na mshikaji ulikuwa unaendelea kuwa mkubwa. Ni anacheza kwenye mvua yani ese, lakini mshikaji huwezi amini kwamba huyu ni mtoto wa mjini tu bwana. Ese fursa kama hizi huaga haziachi zipite bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kana mbambia bambia pale bidada. Huwezi amini kwamba mshikaji akaanza kumtamani mdogo mdogo bidada na akaanza kupata juisi ya miwa. Huwezi amini kwamba kabidada bwana kalinogewa kinoma noma, hivi vitu akajaipewaga bwana ese, kalinjoy hadi sio poa bwana. Na huwezi amini kwamba siku iliyofuata kabidada tu kana enjoy kapo na rafiki yake hapa Sala. Sala anashangaa, wewe mbona cheka cheka leo kuna nini wewe? Usiniambie kama jana mmenjunjana. Akasema ndio mwenzako jana nini umefanya nini? Umenjunjana, umekutafuna kitumbua. Akasema ndio jamani mwenzako jana amenitafuna kitumbua. Vipi baada ya hapo ikaweje sasa? Akasema yani wewe nataka nikusimulie kila kitu, nisimulie na wewe baada hapo ilikuweje kuweje? Sasa unaambia kabidada nikambea kinoma noma kaka, nataka story yote kutoka kwa nani? Kutoka kwa bidada bwana. Sasa tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji Eric. Alikuwa anaendelea kumzingua mshikaji hadi sio poa bwana. Akana muuliza hivi wewe, mimi mbona sikuelewelewi bwana? Wewe una mahusiano na yule mtoto wa kike si ndio? Una mahusiano? Mshikaji akasema hapana bwana, si ni marafiki tu. Na alitimba hapa bidada Mary bwana. Sasa uweze amini kwa bidada baada ya kunjunjwa kama ameleta nini? Ameleta msosi bwana. Sasa ndio la vitoto vya kijijini bwana. Sasa vikinjunjwa basi moja kwa moja lazima vikuletee chochote kitu yani. Mshikaji kaona ngoja amsindikize nani? Amsindikize bidada bwana. Mshikaji Eric hapa ndiye alikuwa anakasirika kinoma noma bwana, ibidi afunue angalie pale, ah mambo gani tena? Basi uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada kadi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, uweze amini kwamba walikuwa na ukaribu hadi sio poa bwana. Basi leo hii mshikaji akawa amempa bidada kitabu chake alichokuwa amekiandika ili bidada aweze kufanya aweze kukisoma soma bwana. Sasa kana anapiga story kinoma noma. Uweze amini wakati wanapiga story pale hali ikawa imetokea ambayo sio ya kawaida hata kidogo bwana. Si unajua tena hizi ni jinsia mbili tofauti. Basi moja kwa moja ni kwamba wakawa wanajikuta wanasogeleana pale, na mwisho wa siku ni kwamba mshikaji akaanza kupata juisi ya miwa kwa bidada bwana. Sasa na uweze amini kwamba mshikaji akawa amemshika bidada mkono pale moja kwa moja akamvutia wapi? Akamvutia chumbani bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alienda kumtafuna bidada, lakini tunaona juu ya anga radi zilikuwa zinapiga hadi sio poa bwana, ikiashiria kuwa hii ni ishara mbaya. Uweze amini tunaona ni kitime fulani hivi cha asubuhi jogoo na wika hapa sasa. Na wakati tunamuona nani? Tunamuona mshikaji akawa ametulia zake. Wakati moja kwa moja kama amekuja Eric akamwambia, "Eh bwana, tusepe zetu bwana. Leo si ndio siku ya kuondoka. Tuweze kuondoka zetu mwanangu. Mimi nimejiandaa lakini naona wewe bado hujajiandaa. Shida ni nini?" Lakini uweze amini kwamba mshikaji alikuwa ameganda pale bwana. Eric akawa anashangaa, "Oya Sol, jiandae basi tusepe zetu. Mbona mbaki kimya?" Lakini mshikaji alikuwa ameganda, so, ilibidi amwamshe pale. Sol, Solo, hebu amka bwana. Akawa anashangaa Solo ambaki kimya tu. Huwezi amini kwamba mshikaji alipigwa kama ganzi bwana, alibaki ametulia pale kama maji ya mtungini, yani ameganda tu haelewi. Mshikaji Eric akawa anamwamsha, Solo, hebu amka bwana, shida nini? Huku upande wa pili tunaona kabidada kana laki shenzi bwana, kanaimba imba nyimbo hapa baada ya kutafunwa na nani? Na mshikaji bwana kuka naimba nyimbo hadi sio poa za mapenzi mapenzi. Huku upande wa pili kwamba Eric alikuwa amemwamsha Solo hadi alikuwa amechoka bwana. Anamwamsha Solo lakini ndio ni kwamba Solo aamki bwana. Mshikaji Eric alichokifanya ilibidi afanye aende kuomba msaada. Ila anatoka tu anakutana na bidada bwana amefly kinoma noma bwana. Akamwambia Solo aamki kule, shida ni nini? Anamwambia bidada alitoka nduki kinoma noma kuja kumwangalia Solo. Na alivyotimba ndani alishangaa namuona Solo ni kwamba hali yake sio nzuri hata kidogo bwana. Anamwambia mshikaji amekuwa kama mparalyze, yani haongei, atikisiki hapo alipo. Yani mshikaji ameganda tu kama kuganda bwana. Sasa ni kwa bidada akamnyenyua pale, lakini akakuta mshikaji hayuko sawa hata kidogo bwana. Anamwambia bidada alichanganyikiwa kinoma noma, alijua pamoja kwa moja hili ni tatizo. Alitoka nduki hadi sio poa bwana. Mshikaji akamwita Solo, Solo hebu amka bwana, shida ni nini mwanangu? Hebu amka basi tukupeleke hospitalini. Lakini ndio ni kwa mshikaji ameganda vile vile, yani atikisi macho, afanyi nini bwana. Bidada alitoka nduki hadi huku na safari yake Mary ilikuwa inamleta moja kwa moja upande wa pili kwa nani? Kwa huyu bibi bwana, mganga wa hichi kijiji. Aise basi moja kwa moja kwamba Mary alivyomuona huyu bibi moja kwa moja kama amepiga zake pale magoti. Bibi akawa anashangaa, Mary, nini kilichokuleta mjukuu wangu? Uweza amini kwamba huyu hapa ni bibi yake ni nani? Ni bibi yake na Mary kabisa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Mary bibi amwambie bibi yake kuwa bibi, rafiki yangu amepata matatizo, sielewi shida ni nini bwana, maana naona ameganda tu. Aamke afanye nini bwana? Bibi ndo nilikuwa nakuja kwako ili niweze kupata msaada nikamsaidie rafiki yangu bwana. Siwezi amini kwamba bibi ni mchawi hadi sio poa bwana. Kama ameangalia kushoto pale, ameangalia kulia, akawa amegundua moja kwa moja tatizo ni nini mpaka huyo mshikaji anaweza kupata hiyo shida bwana. Akamwambia tatizo ni wewe. Akamwambia tatizo ni wewe bwana. Bibi anashangaa, tatizo ni nini mimi? Kivipi? Mbona sielewelewi? Unajua kabisa ni mila na desturi zetu zinakataza kabisa kuweza kufanya mapenzi na mwanaume kabla hajakuoa. Wewe kwa nini umeamua kufanya mapenzi na yule kijana kabla hajakuoa? Sasa bibi, samani jamani, ilikuwa ni bahati mbaya bibi, naomba kunisamee jamani, nilishindwa kujizuia kabisa bibi, please. Nakuomba kunisamee. Akasema ah, uzembe wako huo ndio unaenda kupelekea huo kijana watu wanaenda kupoteza maisha kwa ajili ya upuuzi wako huu. Kwa sababu gani? Unajua kabisa toka ukiwa mdogo unajua kabisa mila na desturi zetu kuwa haitakiwi ulale na mwanaume kabla hajakuoa. Na unajua kabisa ni hatari na inaweza kupelekea mwanaume huyu kuweza kupoteza maisha. Na bado tena ukafanya kitendo cha namna hiyo. Mimi mjukuu wangu nashindwa hata nikusaidieje. Na kwa ile yenye umelifanya ni kosa kubwa sana, unastahili adhabu. Na adhabu yake inabidi ufanyeje? Ujitahidi huyo kijana na ndani ya siku 7 aweze kufanyeje? Aweze kukuoa. Na hizo siku 7 zikisha bila huyo kijana kukuoa, basi moja kwa moja ni kwamba kijana ataweza kupoteza maisha bwana. Sasa na huo ndio msaada pekee wenye mimi nakupa. La sivyo ni kwamba kijana anaenda kupoteza maisha bwana. Kwa hiyo inabidi ujitahidi siku 7 uweze kujitahidi huyo kijana aweze kufanyeje? Aweze kukuoa ili aweze kuwa mume wako bwana. Na huo ndio msaada wenye mimi naweza nikakusaidia mjukuu wangu. La sivyo ni kwamba kijana atapoteza maisha bwana. Sasa ni kwamba bibi alimpa adhabu hiyo mjukuu wake bwana. Na ukumbuke kuwa mshikaji ana mpenzi wake yuko wapi? Yuko kule mjini bwana, anamsubiri ili aweze kufanya aweze kumuoa bwana. Sasa na huku tena bidada anapewa adhabu kama hiyo kuwa ajitahidi aweze kufanya aweze kumshawishi mshikaji, mshikaji aweze kufanya aweze kumuoa bwana. Tena mshikaji awe anampenda kweli bwana, sio amuoe tu afu awe ampende. Sasa ni kwa bidada alichoka kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwa bidada alitoka ndugu kuja kumwambia mshikaji hichi kinachoendelea, lakini huwezi amini kwamba bidada anafika hapa anakuta mshikaji hayupo. Anafika hapa anakuta mshikaji Soa hayupo. Sasa ni kwa bidada ndiye alizidi kuchanganyikiwa kinoma noma, hakuelewa afanye nini. Maana ndio hivyo, ana siku 7 tu za kuweza kumsaidia mshikaji hapo alipo bwana. Sasa unaambia bidada alihangaika kumtafuta mshikaji lakini hakuweza kumpata. Alikuwa anaishia tu kulia, maana atafanya nini sasa? Ni kwa bibi yake amempa adhabu hiyo, ajitahidi ndani ya siku 7 aga amemsaidia nani? Aga amemsaidia mshikaji bwana. Sasa na uweze amini baada ya siku 5 kuweza kupita, uweze amini kwamba mshikaji Eric alimchukua mshikaji Solo hapa na moja kwa moja alimleta wapi? Alimleta huku mjini bwana. Sasa lakini uweze amini kwamba na walivyompeleka hospitalini, unaambia madaktari wanadai kuwa Solo haumwi chochote hapo alipo, ni kwamba mwili wake upo safi tu, hakuna chochote anachoumwa bwana. Kwa mzee kana shangaa, Eric, kwani nyie huko kijijini mmefanya nini? Nini kilichopelekea mtoto wangu hadi amekuwa na hali kama hii? Basi moja kwa moja ni kwamba Eric ilibidi afanye aweze kumwambia Dingi kuwa huyu mwamba huko kijijini alikuwa na nani? Alikuwa anatoka na binti wa mganga wa kile kijiji bwana. Sasa na hii ndio iliyopelekea mshikaji hadi kuwa na hali kama hiyo. Mzee alikasirika kinoma noma, akasema mtoto ni mpumbavu kweli, yani mpuzi kabisa mtoto. Kula ameenda kufuata kazi tena anaanza kufuata mapenzi mapenzi. Sasa mwacha mpenzi wake huko kudariki zake huyu mtoto mpuzi kweli. Sasa unaambia mzee alimind kinoma noma baada ya kujua kuwa mshikaji alikuwa na binti mwingine kule kijijini bwana. Sasa na yule binti ni binti wa nani? Binti wa mganga bwana. Sasa na bidada bwana ambaye ni mpenzi wa mshikaji bwana alikuwa analalamika kinoma noma, sababu baba, unajua sisi tuna pesa tumpeleke India baba. Mimi naamini kuwa akienda India moja kwa moja atakuwa sawa. Lakini mzee akamwambia kwenye nchi yetu pia hapa pana hospitali kubwa sana, lakini hizo hospitali kubwa tumempeleka, unaambiwa hakuna ugonjwa wote unaoonekana. Yaani nashindwa kuelewa nini kinachomkuta mtoto wangu, maana mtoto wangu haongei, hafanyi chochote, hatikisiki. Mzee alikuwa na mind kinoma noma bwana. Sema maana alikuwa haelewi atafanya nini sasa, maana mtoto wake ndio hivyo yani hapo alipo hadi sio poa bwana. Unaambiwa mshikaji amekuwa kama zezeta. Basi moja kwa moja ni kwamba mzee akawa anamtuliza bidada pale, na unaambiwa bidada babake ana kampuni kubwa na ni tajiri.
Hadi sio poa bwana. Kwa mzee huyu alikuwa anataka mtoto wake aweze kumuoa huyu binti, na mwisho wa siku ni kwamba kampuni yake na kampuni ya babake na binti ziweze kuungana ziwe kitu kimoja bwana. Kwa sababu gani? Watoto hao watakuwa wameoana. Huku upande wa pili tunamuona bidada analia kinoma noma bwana, na rafiki yake kana mshauri kuwa inabidi ufanye kila namna uweze kwenda wapi, uweze kwenda mjini, uende ukamsaidie mshikaji bwana. Si nilikuwa bidada kana shangaa, sasa nitafikeje mimi eh? Sikujui mimi huko mjini jamani, nitafanyeje fanyeje? Akasema inabidi ujitahidi, utafanyeje sasa ndani ya siku 7 na saizi zimebaki tu siku 2 ili mshikaji kule apoteze maisha. Kwa hiyo jitahidi rafiki yangu uweze ufanye, uweze kwenda huko huko mjini bwana. Uweze amini masaa aliyobaki ni masaa 24 tu. Bidada alichokifanya ilibidi achukue gari na moja kwa moja afanye aje mjini bwana kumtafuta mshikaji. Maana hakuna mtu mwingine mwenye ataweza kumsaidia mshikaji kama sio bidada. Ni kwa bidada alifunga safari bwana, na safari ilikuwa ni ndefu hadi sio poa bwana. Huku upande wa pili uweze amini kwamba ameshauriana wote na alikuwa amepata jibu kwa inabidi aweze kufanya, aweze kumpeleka mshikaji India katibiwe, maana huku hospitali zote wanazozunguka wanaambia kuwa mshikaji hana nini, hana ugonjwa wowote pale alipo bwana. Sasa na masaa aliyobaki ni machache bwana. Sasa unaambia amebaki masaa kama kadhaa. Uweze amini kwa bidada alipeleleza paka aliweza kutimba pamoja kwa moja kwa mlinzi alikuwa anamkatalia bidada asiweze kufanyaje, asiweze kuingia humu ndani, na moja kwa moja kama amekuja bidada hapa akamwambia nini kinachoendelea? Akamwambia jamani, mimi namtaka Soul, namtaka Soul jamani, madam please, na kumpata kunisaidia, nimpate nani? Nimpate Soul bwana, nataka nimsaidie. Bidada kana ziba pua, anasema jamani, mbona unanuka wewe? Umefuata nini? Akamwambia mimi nimetoka kijijini nimekuja kumsaidia Soul jamani, Soul ana matatizo. Bidada kana ziba pua, anambia bidada na madharau hadi sio poa bwana. Bidada ibidi ajielezee kwa yeye amekuja kufanya, amekuja kumsaidia mshikaji bwana. Sasa lakini hakuna mtu mwenye alikuwa anamuelewa kuwa yeye ametoka zake huko kijijini amekuja kumsaidia nani, amekuja kumsaidia mshikaji bwana. Na uweze amini akamwambia mlinzi aweze kumtoa nani, aweze kumtoa bidada bwana. Bidada jitahidi kuwaelekeza lakini ilikuwa ni ngumu bwana, ni kwamba alimtoa. Na uweze amini light tu angejua angemwambia tu bidada aingie, maana hapa masaa aliyobaki ni machache hadi sio poa bwana. Sasa bidada anamuuliza mzee, mzee hivi kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Mbona kama naona mnanificha? Bidada akasema mwenyewe hata sielewi nini kinachoendelea hapa. Haiwezekani huyu mtoto anakuja sasa hii anataka msaidie Soul, si yeye ni mpenzi wa Soul. Akamwambia mwenyewe sielewi bwana kinachoendelea bwana, atakuwa ni kichaa tu amepotea njia. Si unaona hata jinsi alivyo kama kichaa kichaa tu. Hebu tuende zetu ndani bwana tukamchukue Soul tuweze kumpeleka wapi? Tuweze kumpeleka India bwana. Siwezi amini kwa bidada huko analia. Nifungulieni jamani, nataka nimsaidie Soul. Masaa yamebaki machache atapoteza maisha. Asiwezi amini kwa bidada kama ondoka zake kwa hasira bwana. Sasa mzee anatambua kila kitu kuwa mtoto wake ameavurunda huko kijijini, na huyu ndio mwanamke mwenyewe mtoto wa mganga bwana, ambaye mtoto wake aliweza kufanyaje? Aliweza kutembea naye bwana na akamkuta matatizo. Sasa niko mzee alifikiria akaona hii ni hatari sasa, hii balaa. Sasa niko mzee mwenyewe akawa ameondoka zake bwana. Sasa na uweze amini kwamba masaa aliyobaki ni machache bwana. Kwa moja ni kwamba bidada aliweza kutimba bwana hapa, alimpokonyoka mlinzi na kama ametimba hapa. Bidada akamsukuma kula akasema mbona ondoka sasa please, naombeni jamani. Naombeni jamani niweze kumsaidia. Mimi peke yangu ndo na uwezo wa kumsaidia huyu. Mtaenda kwenye hospitali zote mtahangaika lakini hamtafanikiwa. Wakawa wanamzuia pale, lakini mshikaji Eric akasema hey, jamani mwacheni huyo, mwacheni. Lakini bidada akamvuta akasema hakuna kumgusa mpenzi wangu. Sasa nilikuwa bidada lala hadi chini. Akamwambia bana, naomba mpate kuniruhusu niweze kumsaidia. Mimi pekee ndo na uwezo wa kumsaidia. Akasema hakuna kudadeki zako, huyu ni mpenzi wangu mimi nampeleka India akatibiwe. Anataka msogelea akasukumwa kule. Sasa unaambia bidada alivurutwa hadi sio poa bwana. Mshikaji Eric akaona wewe usinitanie bwana. Akamwambia hebu tulia bwana, hebu njoo msaidie. Sasa nilikuwa bidada akamsukuma tena akamwambia hakuna, akamwambia hebu tulia wewe. Huyu pekee ndio mwenye uwezo wa kumsaidia. Hapana niache. Wewe mpuzi nini? Kwa unamnusu amshika. Akasema ndio wewe una uwezo wa kumsaidia, huyu pekee ndiye mwenye uwezo wa kumsaidia. Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kumsaidia zaidi ya huyu binti bwana. Huyu binti pekee yake ndio mwenye uwezo wa kumsaidia nani? Kumsaidia Solo hapa kaa sawa. Aisee uweze amini kwa bidada alipewa ile nafasi ya kuweza kufanya kuweza kuongea na mshikaji bwana. Sasa ni kwa bidada tu alikuwa anamuomba mshikaji aweze kuinuka pale ili mradi mshikaji aweze kufanya aweze kukaa sawa bwana. Sasa unaambia bidada alilia, alilia, alilia kinoma noma bwana. Sasa anamuomba. Kila mtu akawa anashangaa hapa nini kinachoendelea? Mbona hatuelewelewi bwana? Sasa bidada analia kinoma noma na kana kumbuka alivyoambiwa na bibi yake kuwa inabidi ajitahidi ndani ya siku 7 aage mshawishi mshikaji ili aweze kufanya aweze kumuoa bwana. Sasa lakini ndio hivyo ni kwamba siku 7 zimeshaisha na mshikaji hajafanya bado hajaweza kuamka bwana. Ni kwamba bidada alivyomgusa mshikaji akaona ni wa baridi akajua basi mshikaji tayari ameshapoteza maisha bwana. Huku bidada amefula hasira hadi sio poa bwana. Bidada akaanza kulia bwana, kona ndio tayari hapo mshikaji ameshapoteza maisha bwana, maana mikono yake ni ya baridi kinoma noma bwana. Kwa mshikaji hapo alipo tayari amepoteza maisha bwana. Bidada akamsukuma, kwa hivyo ondoka zako mpuzi kabisa wewe, ondoka hapa. Sasa ni kwa bidada alitolewa nduki hapa, lakini mshikaji alikohoa bwana. Sei uweze amini kwamba dakika za jioni mshikaji akawa amekohoa pale. Bidada alifanikiwa kuja kumsaidia mshikaji bwana. Sei akamwita Soul. Soul ni wewe. Mshikaji mwenyewe kumwangalia bidada bwana akamwambia jamani Meli ni wewe. Aisee uweze amini ni kwamba watu wanapendana kinoma noma bwana. Sasa bidada alishukuru kinoma noma miungu yao baada ya kufanyaje? Baada ya kumsaidia mshikaji bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alikuwa salama kinoma noma bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji alikutana nani? Alikutana na bidada hapa na akawa anaongea bwana. Akawa anamuuliza imekoje kweje paka umeweza kufanya umeweza kuasili hapa. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa anamwambia kuwa kile kitabu chenye ulikuwa umenipa kile ndio kile kimefanyaje kimeweza kunipa direction niweze kufanya niweze kuja hapa, maana ulikuwa umeandika sehemu yenye unapatikana. Na moja kwa moja ndio iliyomsaidia bidada paka kuweza kufanya kuweza kufika kwenye nyumba ya huyu mshikaji bwana. La sivyo ni kwamba mshikaji angepoteza maisha bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alifurahi Kinoma noma, na kama amemkumbatia nani? Amemkumbatia bidada hadi sio poa bwana. Na baada ya muda uweze amini kwamba Dingi ilibidi tu aweze kufanya aweze kukubali tu mtoto wake aweze kumuoa mwanamke anayempenda bwana. Maana yeye alikuwa na force tu mtoto wake aweze kumuoa mwanamke ambaye hampendi hata kidogo. Lakini ndio ni kwamba mtoto wake ameenda zake kijijini huko ameweza kumpata mwanamke ambaye anampenda na wanapendana kinoma noma bwana. Kwa mzee alikuwa na namna bwana, ibidi afanyeje? Aweze kumpatia bidada baraka. Bidada hakuamini bwana, ibidi moja kwa moja apige magoti pale ili aweze kupata baraka kutoka kwa mzee bwana. Mzee alimpa baraka zote bidada pale, kama amempokea kama nani, kama mkwe wake bwana. Sasa uweze amini kwa bidada leo hii anakuja kuolewa kwenye bonge la jumba la kitajiri bwana. Na mzee alikuwa anamsihi mshikaji kuwa mwanangu, mtunze huyu mwanamke, huyu mwanamke ni mwanamke bora sana kwenye maisha yako bwana. Sasa huji kupata mwanamke mwingine kama huyu hapo. Sasa baada hapo ni kwa mzee kawa anaondoka zake pale bwana. Sasa ni kwa bidada alikuwa kamefly hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja kaka mfanye kameenda kumkumbatia kaka yake pale na akamkumbatia pale wifi yake, na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada bwana sasa waliweza kuoana na akaja kuwa na maisha mazuri, na Mungu alikuja kuwa bless wakaja kuwa na watoto mchere bwana sasa. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, ucomment na kushare.